Hey, ndugu yangu mpendwa, tuna Mungu aishie, Mungu anayetawala, Mungu ambaye anatustahilisha. Ingekuwa na kwa vigezo, mimi na wewe tusingekuwa mahali hapa siku ya leo. Lakini tazama wema wa Mungu wa mwanzilishi. Tafakari wema wake. Pumzi, amekulinda na mengi, amekuepusha na mengi. Tumelindwa pasipo kustahili, lakini Mungu wetu ametushindia, ametupa uzima, ametupa amani, amelinda jamii zetu. Oh, haleluya! Hakuna Mungu wa mwanzilishi kama wewe, hakuna mfalme wa amani, na tunaimba hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna Mwokozi mwema, hakuna, hakuna. Umetustahilisha Mungu wa amani, umetufanya sisi ni watu, umetufanya tunaonekana ni bora. Mungu wa mwanzilishi, hakuna, hakuna, utukufu ni wako Mungu wa amani. Asante, asante Mwokozi Yesu, asante, maana hakuna kama wewe Mungu. Mwambie hakuna, hakuna, hakuna,
Kama wewe,
hakuna,
hakuna
hakuna Tuimbe hakuna, hakuna
popote. Hakuna kama wewe,
hakuna, Baba, hakuna Tunasema hakuna,
hakuna popote. Hakuna
hakuna
kama wewe, hakuna
hakuna
popote.
Tunaimba hakuna, hakuna, hakuna
Hakuna kama wewe,
hakuna,
hakuna popote.
Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Wala silaha,
Wala silaha,
bali kwa Roho,
kwa Roho
Roho, si kwa majeshi,
si kwa majeshi,
wala silaha,
wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
bali ni kwa Roho Mtakatifu, Mtakatifu, ni kwa Roho Baba,
si kwa majeshi, wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
wala silaha, si kwa majeshi,
si kwa majeshi, wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
wala silaha, bali kwa Roho, si kwa majeshi,
si kwa majeshi,
wala silaha,
wala silaha, ni kwa Roho
Roho. Nyosha mikono yako juu, mwambie Mungu mwanzilishi Yesu, umetupa uzima, umetupa amani. Asante Bwana, asante Mwokozi Yesu, asante Mwokozi Yesu, hata kwa kuleta watu wako mbele za uso wako. Hiyo ni ishara Mwokozi Yesu, wewe Bwana unatupenda Mwokozi mwema, unatupenda Mwokozi Yesu. Jina lako.
Sifa na utukufu. Asante Mwokozi Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante Mwokozi Yesu. Asante Mfalme wa amani. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Utukuzwe Mfalme wa amani. Asante. Asante. Asante Mwokozi mwema. Oh Baba, kwa Roho, kwa majeshi, kwa Roho. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Tuimbe wote nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
jina lililo kuu. Tumwambie tena, nguvu za giza zimeshindwa.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Zimeshindwa. Sema Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
twakuinua Baba, twakusujudu, hakuna kama wewe.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Uinuliwe Baba, upewe sifa, hakuna kama wewe.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Shangilia Yesu. Weka kelele, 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 kelele. Oh, wewe, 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 wewe. Tuimbe wewe, wewe, wewe.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Oh, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni
wewe. Oh, Baba, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
wewe. Oh, Baba, wewe,
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ni jioni njema tena.
It's another good evening.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake
God of the founder mother, in his servant,
ametujalia tena kuiona siku ya maombi.
has enabled us again to see this day of intercession.
Siku hii ni siku ya muhimu sana.
This day is a very vital day indeed.
Mungu ameiweka
God has set aside
na alimpa mwanzilishi wake siku hii
and he gave to his servant, to the founder, this day to take care of it.
kuitunza. Imefanya kazi kubwa sana.
It has worked so greatly indeed.
Mimi nilipoingia hapa
When I got to this place,
nilikuwa naona maombi yanaandikwa,
I thought maybe the prayer requests are made.
basi yanasomwa.
So they are read.
Kwanza wanasoma shukurani
First of all, they read the thanksgiving
za watu waliofanyiwa tayari,
of people who have already received.
alafu inasomwa maombi mapya
Then the new prayers are read again, to be prayed for again.
yaombewe tena. Nilikuwa nashangaa sana, kulikuwa na maneno makubwa makubwa yanafanyika.
I was so much surprised. We had so many great things happening.
Kumbe Mungu anapendezwa kwa sababu watu wamejitoa
So God is so much pleased because people have sacrificed themselves, forsaking their cares to come and pray for other people.
kuacha mambo yao kuja kuombea watu. Maombi yale ni maombi ya wenye haki.
Those are the prayers of the righteous.
Mungu akawa anayajibu kila wakati, na hata mpaka leo wewe usikie yale maombi yakisomwa, lakini kule nje kunafanyika maneno makubwa makubwa sana.
God responded every time. Even today, don't you hear the feedbacks being read? But outside there, so great things are happening.
Maana baadaye huja wakaeleza wenyewe.
Because later on they come and share themselves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu yeye tena amesimamia hilo hilo
The servant of God, he is standing on the same.
kama anavyotufundisha kila wakati.
As he teaches us every time, the law
Sheria ilikuwa imetutenga na neema.
had separated us from the grace because the law has no mercy.
Bwana, sheria haina huruma. Sheria huwa inakungoja ukose
The law is waiting for you to go wrong and condemn you.
ikuhukumu, lakini neema ni hiari.
But the grace is willingness.
Neema ni hiari.
The grace is willingness.
Hata kama hiyo safari ni ya mbali na wewe mwenyewe umetaka wewe mwenyewe, hata ule uchovu hutauona,
Even if the journey is so long and you've willed as a person, you won't see the tiredness.
utatembea tena na mguu na utafika, kwa sababu ni hiari yako mwenyewe.
You'll walk footing and you'll attain your destiny because it is your own willingness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee Warumi 6:14.
Read for us Romans 6,
Warumi mlango wa 6 kifungu cha 14.
Romans 6, verse 14.
Mungu anatupenda, ndio maana yeye hutuma neno kila wakati kwa ajili ya wokovu wetu.
God loves us so much. That's why he sends a word every time for the sake of our salvation.
Tukumbushane,
We remind ourselves,
si kwamba hatujaelezwa, tumeelezwa, lakini tunakumbushana, maana safari ni ndefu.
know that you haven't been told. We've been told, but we remind ourselves because the journey is very long.
Tunakumbushana mahali ulisahau, unarudi kurekebisha,
We remind ourselves where you forgot, you get back to rectify.
maana lengo tukamuone Bwana Yesu.
Because the idea that we see the Lord Jesus.
Tusomee hapo mahali Warumi 6:14.
Read for us. Romans 6:14.
Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under the grace.
Anasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
He says, because sin will no longer have dominion over you, because you are not under the law, but under the grace.
Sheria ni nini?
What is the law?
Sheria, ukiwa na waongofu wenzako, ukiwa kanisani, wewe ni Mkristo.
The law, when you have your colleagues and people, whenever you're in church, you are a Christian.
Ukiwa na mataifa,
Whenever you are with the Gentiles,
unasema ni nani anionaye
you say, who is seeing me?
au ni nani anijuaye?
Or maybe who knows me?
Ile ni sheria ile,
That is the law.
haikufanya ukashinda dhambi,
It doesn't make you to overcome sin
maana uko chini ya sheria.
because you are under the law.
Umuongofu mahali kwenye waongofu,
You are a saved person where your colleagues saved people are.
mahali kwa wenzako, kanisani.
Where your colleagues are, in church.
Ukiwa kando unasema ni nani anionaye.
Whenever you are outside, you say, who is seeing me?
Sasa ile ni sheria ile, haiwezi kukufanya wewe ukashinda dhambi.
Now that is the law. It can't make you to overcome sin.
Dhambi unaishinda maana uko chini ya neema.
Sin, you overcome it because you are under the grace.
Neema ni hiari.
The grace is willingness.
Unampenda Mungu kwa hiari yako mwenyewe.
You love God through your own willingness.
Kwa hivyo kwa hiari yako una uwezo wa kukataa dhambi.
So through your own willingness, you have the power to reject sin.
Kwa hiari yako unaweza kutoa kitu chochote kilicho chako kwa Mungu, maana una hiari.
Through your own willingness, you can offer anything that belongs to you to God because you are willing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile ni neema ile, hiari.
That is the grace. Willingness.
Hulazimiki, unafanya kwa kupenda.
You are not forced. You do through love.
Ndio Yesu alikuja hapa duniani kwa hiari yake mwenyewe, akachukua dhambi za kila mmoja, hakulazimishwa na mtu.
That's why Jesus came under the sun here through his own willingness. He took everybody's sin. He wasn't frustrated by anyone.
Kwa hivyo hata ule uchungu wa misumari yeye si kwamba hakusikia, lakini kwa sababu anatupenda, hata ule uchungu hakuwa kitu.
So even the pains of the nails, not that he never failed, but because he loved, the pain was nothing to him.
Si kwamba hakusikia uchungu, na ana mwili huu alilia kwa nini?
Not that he never felt the pain, and is human in form. Why did he cry?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uchungu aliusikia, lakini kwa ule upendo
He felt the pain, but because of the love that he loved us, through his own willingness, he was ready, whichever way they'll treat him, however they'll treat him, but the world to be saved.
anaotupenda sisi, kwa hiari yake akawa tayari, watamfanya vipi, watamfanya vipi, lakini ulimwengu uokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kinaitwa hiari.
What something called willingness.
Yesu alikuja hapa duniani
Jesus came under the sun here
akatumia neema
and used the grace through his own willingness
kwa hiari yake mwenyewe akachukua dhambi za ulimwengu.
and took the sins of the world.
Sasa ule uchungu yeye si kwamba hakuusikia, aliusikia sana, lakini kwa ule upendo alionao kwa hiari yake mwenyewe akavumilia, wala hakuondoa mkono.
Now the pain, not that he never felt it. He felt the pain so much. But because of the love he had, through his own willingness, he persevered. He never removed the hand aside.
Maana msumari ni mzito mno.
And the nail is so long.
Ile ilikuwa ni hiari.
That was the willingness.
Alikuwa ana uwezo wa kumwomba Mungu aondoke pale mahali bila wao kumuona, lakini neema ilikuwa inataka yeye afe ndio ulimwengu uokolewe.
He had the power to pray to God to get out of that cross without them singing. But the grace wanted him to die. That's when the world will be saved.
Kwa hiyo hiari yake mwenyewe akautoa uhai wake
So your own willingness, he gave his own life for us to be saved.
ili sisi tuokolewe. Ndio Paulo anasema,
That's why Paul says, because sin will no longer have dominion over you, because you are not under the law, but under the grace.
kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Mtu aliye katika sheria hawezi kushinda dhambi,
One who is in the law can't overcome sin.
maana huyu ni mwongofu, saa ile ana uongofu wenzake.
Because this is a saved person, at a time he's around his saved people.
Huyu ni mwongofu, saa ile yuko kanisani, hakosi kanisani.
This saved person, at a time he's in church. He doesn't fail to go to church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini akikaa kando na hao waongofu wenzake hawa,
But at a time he stays far, far from the saved people.
akiwa kando na waongofu wenzake, anasema anionaye ni nani?
When he's far from them, from his colleagues saved people, he says, "Who is seeing me around?
Nani ananijua nimeokoka?
Who knows me that I'm saved here?"
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliokoka, ile sheria ikawa bado iko ndani yangu.
I was saved. The law was still in me.
Vingine nimeacha, lakini sigara zikanisumbua miezi mitatu.
I forsook everything, but I stayed smoking cigarette for 3 months.
Shetani akaniambia ulivuta sigara muda mrefu sana,
The devil told me, you smoke for so long.
ukiziacha ghafla unaweza kufa.
When you stop it suddenly, you can die.
Kwa hivyo baada ya kunywa chai,
So after taking tea,
kwa kuwa Lamu ni vichochoroni vichochoroni kule, mji umejengwa tu vichochoro vichochoro namna hii.
because Lamu is still in the street, there are so many streets in town.
Kuna mahoteli mengine yako humo ndani ndani.
Where some hotel is the streets.
Naenda kuingia nikae huko kando,
I go and stay very far in the corner.
navuta sigara huko na kuangalia huko mlangoni kama kutaingia mtu anijuaye.
Then I smoke there, looking at the door, as if there's one will come in knowing me.
Saa 7 ya mchana ni kila chakula, najitega mahali nivute tena ingine.
Daytime when I'm eating, I set myself, then smoke again.
Saa 3 ya usiku nimekula chakula, naenda kuvuta moja ya kulalia,
9 at night, I've eaten well. I go and smoke one to sleep with.
lakini naenda kanisani.
But I go to church at the same time.
Miezi mitatu.
3 months.
Siku moja pale Salama Lodge pale, yule manager wa hapo
One day, in Salama Lodge, the manager of the place,
yeye hakuokoka.
he wasn't saved.
Basi akiwa sijui ametoka na wapi huko, na ni usiku, na kule Waislamu wengi wana zile kanzu nyeupe.
So I don't know where he came from. And it was at night that time. And many Muslims have those white robes.
Nikaingia kwa duka nikawakisha sigara,
I go to a shop and lit a cigarette.
nikatoka.
I got out.
Sasa ile njia ilikuwa inaishika, kuna mtu anakuja na shati nyeupe.
Now the way I was taking, there was one coming with a white shirt.
Mimi nikaona ni wale wa Bajuni tu huko,
I thought these are just the Lamu people.
kumbe ni ule manager ambaye tunakaa hapo kwake kila saa, wahubiri wanakaa hapo hapo.
Yet it's the manager coming that we stay with every time.
Nasikia, oh, Bwana asifiwe ndugu.
And he said, "Praise God, brother."
Na iko humu mkononi.
And I had the cigarette in my hand.
Nikafanya kale hivi, nikasema, oh, Bwana asifiwe sana.
I hid it. He said, "Praise God."
Na unajua kama kuna giza, ule moto wake unawaka vizuri sana.
And you know it's dark. It's burning. The sparks are burning.
Oh, unaenda nyumbani? Akamwambia naenda nyumbani.
Okay, you're going home? Yes, I'm going home.
Haya haya, na mimi na haraka kidogo.
Okay, I'm also in a hurry.
Nikashangaa sasa.
I was so shocked.
Ameshaniona.
He has already seen me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikashindwa sasa.
Now I was defeated today.
Sasa niitupe au nifanyeje?
Should I throw it away?
Maana ashanishika sasa.
Or what? He has already seen me.
Nikaitupa amenishika na nikaivuta amenishika.
If I throw it away, he has seen me. Even if I smoke, he has seen me already.
Nikasema basi sasa nimekwisha kukosea.
I said, no. Now I've already made a mistake.
Nikaenda nikaivuta nikaimaliza.
Let me continue smoking. I finished up.
Lakini nikashindwa.
But I failed to understand.
Kwa nini mimi naendelea kufanya hivi?
Why do I continue doing this?
Mbona vile vitu vingine nimeviacha hata sikusumbuka?
Why other stuff, I've forsaken them. I've never suffered.
Nimeviacha hata sikusumbuka.
I've forsaken. I don't suffer then.
Nikaonyeshwa kitu kwa mafundisho nilipoenda kwa kule kusikitika.
I was shown something through the teachings when I went through regrets.
Nikawa nimekaa humo kanisani Jumapili.
I was sitting in church on Sunday.
Mhubiri anafundisha.
The preacher's teaching.
Kule zamani kulikuwa na vibuyu vikubwa.
In the past, we had so many big kind of jugs that were filled with liquor.
Wamama wanapikia pombe ile ya miratina ile. Basi hicho kilikuwa si cha pombe.
Now then,
Mama amevuna tumbaku lake.
after my mother has harvested the tobacco, my grandmother, she has harvested this tobacco and pounded it with a cow and drying out.
Nyanya huyo amevuna tumbaku lake, amelitwanga kwa kinu, amelianika, akajaza hicho kibuyu, akaweka kwa gala.
She filled the gourd and kept in a granary.
Yeye mwenyewe anatoa kidogo kidogo, akisaga ile ya unga ile, alafu anapimia watu wenye kunusa.
Herself, she is taking bit and bit. Then she measures to people who sniff.
Sijui nilikuwa nimeenda kuangalia nini kwenye gala, nikakuta hicho kibuyu iko huko.
I don't know what I went to look at the granary. Then I saw the guard there. Okay.
Kumbe amekuja kuficha tumbaku huko.
Yet she has come to hide the cigarette here.
Nikaingiza kale mkono kale, nikafunua hiyo funiko, nikaichota, nikafunika, nikatoka nalo.
I dipped my hand and opened up and took amount of it. Then I get out with.
Nikasema basi tutamaliza pamoja.
I said, that is it then. We'll finish up together.
Nikimaliza naenda huko,
When I finish the amount, I go back to the same.
nikimaliza naenda huko, mpaka nikahakikisha imeisha, tumemaliza pamoja.
When I finish, I go back to the granary. It's until I made sure it's finished, we finished together.
Na nyanya hakujua
And my grandmother never knew.
ni shetani amenipeleka huko, akaenda akanionyesha lile neno lile.
This, the devil has taken me there and showed me that matter.
Nilienda kwa mhubiri nikamweleza nimeungama dhambi na vitu vimeondoka, lakini hili na miezi mitatu sasa mimi bado navuta sigara tatu kwa siku.
I went to the preacher and told him, I've confessed sin and things have gone, but it's only this matter here. I have 3 months now. I'm still smoking.
Akasema dhambi yako ni hii.
He said, this is your sin.
Basi aliniombea pepo ya sigara ilienda tangu siku hiyo.
Now he prayed for me, the devil of cigarette. It went away from that day.
Tangu siku hiyo.
From that day,
Maana nimeshangaa mbona vile vitu vingine vienda, ulevi hiyo, mtikavu hiyo,
because I'm surprised why the rest went away, drunkenness, I don't know, whatever stuff it was, everything has gone away.
kila kitu kimeenda, mbona imebaki hapa?
Why is the cigarette still remaining with me?
Kumbe ina mzizi wake hapa,
Yet it has a root with me.
ina dhambi yake hapa.
It has its sin here.
Nilishare na nyanya yangu
I shared with my grandmother.
mwenyewe, ameweka tumbaku lake la kusaga awauzie wenye kunusa.
She has kept a tobacco to be selling to those who sniff.
Nikaenda nikakuta kile kibuyu, nilienda nikichota mpaka tukamaliza sote.
I went and got the guard. I took bit by bit till we finished up together.
Ndio naona mimi kiu ya sigara haitaki kuondoka.
That's why the lust is not going away.
Lakini siku ile nilishikwa, nilisikitika sana, lakini sijui kwa nini inanilazimisha kurudia rudia.
But at the time I was caught, I was so much sad. But I never knew why. I'm forced to repeat again.
Basi nikashukuru Mungu kwa kuona kile kibuyu cha nyanya.
So I really thank God for seeing the guard of the cigarette.
Nilienda kueleza mhubiri, akaniombea.
I told the preacher, he prayed for me.
Hiyo sigara hiyo ilienda tangu siku hiyo,
Now the cigarette went away from that day
maana nilikuwa navuta sigara vibaya sana.
because I was smoking so much.
Kumbe vifua vya watu vinaumia.
So people's chest are suffering a lot.
Saa hii ndio ninajua sasa, lakini wakati huo sikuwa na habari ya hiyo,
This is the time I know. But that time, I never had any know-how.
sikuwa na habari ya hiyo.
I never had any know-how.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati huo sikuwa na habari na hiyo.
That time, I never had any know-how.
Sasa sheria, ndugu zangu, ilikuwa imetutenga mbali na neema.
So the law, brethren, had separated us far from the grace.
Sheria
The law,
haina huruma, inakungoja ufanye dhambi ikuhukumu.
it has no mercy. It's waiting for you to commit sin and condemn you.
Lakini neema, neema ni hiari.
But the grace is willingness.
Ndio Paulo anasema kwa kuwa dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
That's why Paul says, for sin shall no longer have dominion over you, because you are not under the law, but under the grace.
Ikiwa una hiari kwa kupenda Mungu, kuacha dhambi si kazi ngumu,
If you are willing to love God, forsaking sin is not tiresome to you, because you love God.
maana unampenda Mungu. Mtu yeyote ampendaye Mungu anachukia dhambi,
Whosoever loves God hates sin.
tena kwa hiari yake mwenyewe, hata halazimiki.
And again, willingly as a person. He's not forced by anyone.
Anayechukia, maana Mungu haitaki,
One who hates because God doesn't want it.
na kwa sababu yeye anapenda Mungu, yeye naye anachukia hiyo dhambi.
And because he loves God, him to hate sin.
Lakini sheria Basi utakuwa mtu ambaye wewe ni mwongofu mahali kwa waongofu, kanisani, na ukosi kwenda kanisani, lakini ukiwa peke yako unasema ni nani anionaye?
But the law Now you'll be one whom you are saved at a place where saved people are, in church. And you don't fail to go to church. But when you are alone, you say, who is seeing me?
Ni nani anionaye?
Who is seeing me?
Au ni nani anijuaye hapa kama mimi nimeokoka?
Or maybe who knows me around here? If I'm saved.
Sasa huwezi kushinda dhambi kwa hilo.
Now you can't overcome sin.
Ndio umeokoka kweli, unaenda kanisani kweli, lakini kuitwa Mkristo inakuwa vigumu.
Find yourself truly, you are going to church truly, but to be called a Christian is difficult.
Maana kanisani unaenda, lakini Ukristo haujaingia kule ndani yako,
Because you go to church, but a Christian, the Christianity is not present in you because you haven't hated sin.
kwa sababu hujachukia dhambi, hujachukia maovu.
You haven't hated iniquities.
Mtu yeyote aitwaye Mkristo ni yule ambaye anachukia uovu,
Anyone who is called a Christian, it is one who hates evil.
anachukia maovu.
He hates iniquities.
Huyo ndiye Mkristo.
This is a Christian.
Haleluya, ndiye Mkristo huyo.
Hallelujah. This is a Christian person.
Lakini unaenda kanisani, unahubiriwa, unafundishwa, unasikia mashuhuda ya kila aina,
But you go to church, you are preached to, you are taught, you hear the testimonies all round.
lakini bado ukiwa peke yako unasema ni nani anionaye?
But whenever you are alone, you say, who is seeing me?
Ni nani anijuaye nimeokoka hapa?
Who knows me that I'm saved here?
Unakuwa na uhuru na kufanya dhambi.
You're free to commit sin then.
Sasa ni kana kwamba unasema Mungu hakuoni.
Now then, it's as if you say, God doesn't see you.
Ile neema ile inakufundisha popote ulipo, nakwambia Mungu anakuona.
The grace is teaching you, wherever you are, it tells you God is seeing you.
Neema ya Mungu inakuonyesha wazi kwamba Mungu ananiona.
The grace of God. It shows you openly that God is seeing me.
Kwa hivyo una uwezo wa kukataa.
So you have the ability, the power to reject.
Yule Yusufu yule amefanya jambo ambalo ni la kuigwa na dunia mzima.
Joseph, he did something that need to be emulated by the whole world.
Maneno yale alitoka nayo kwa baba yake.
Whatever stuff he went through, he got out with from his father.
Yakobo alikuwa anamwambia kila siku,
Jacob used to tell him every time, my son,
mwanangu, Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka anasema hataki maovu.
God of Abraham and God of Isaac says he doesn't want iniquities.
Anasema hataki maovu.
He says he doesn't want iniquities.
Mahali popote pale ukiona watu wanashangilia mabaya, mwanangu kaa kando.
Wherever place, when you see people cheering evil, they for my son, stay aside.
Mahali popote pale ukiona watu wanashangilia maovu, mwanangu kaa kando.
Wherever you go, you see people cheering evil, my son, stay aside.
Usishirikiane nao wala usifurahie yale wafanyayo.
Don't partake with them. And don't be glad whatever they do.
Na Yusufu akawa mwaminifu, akajaliwa kuwa mwaminifu kwa maneno yale babake alikuwa anasema.
And Joseph was so honest. He was enabled to be faithful in whatever words the father told him.
Akawa kile akienda kule kwa ndugu zake wanakochunga, akirudi anamwambia babake, mbona wale wanafanya hivi, mbona wale wanafanya hivi, hawana huruma na hizo mbuzi.
Wherever he used to go to his siblings, my son, be careful. When he comes, he tells his father, why are they doing this? Why are they doing this? Okay, they are not merciful.
Yaani ana maneno mengi anayaona ambayo ni yale yale ambayo baba alisema usifanye.
He's seeing everything. That is exactly what his father told him not to do.
Basi Yakobo alimpenda huyu mtoto sana,
So Jacob really loved the son.
akamshonea kanzu ya peke yake,
And he tailored him a very special robe.
kanzu ya peke yake.
A very special robe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamshonea kanzu ya peke yake, maana ni mtoto mtiifu,
He measured him because this and very obedient son, he's upholding the commandments.
anashika yale maagizo yake. Kwa kutii kule kulimuokoa kule Misri, kule nchi ya watu.
Through obedience, it saved him in Egypt, in the foreign land.
Yesu Misri, yeye ni Mwisraeli, lakini alienda kuwa mkubwa katika nchi ya ugenini kwa uaminifu, na alifanywa hivyo na Mungu.
He wasn't an Egyptian, he was an Israelite. But he went to the senior in the foreign land through honesty. And he was made that way by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kilimfanya apate cheo kile kikubwa ni uaminifu.
What made him to get the seniority is faithfulness.
Neema ya Mungu ilikuwa inakaa ndani yake.
The grace of God was abiding in him.
Anamuogopa Mungu, anamuogopa Mungu.
He feared God. He feared God.
Hata yule mama alimwambia, bwana wangu hakuniweka chini ya kitu chochote hapa, vitu vyote viko chini yangu
Even the mother told him, my master never gave me, all is under me,
isipokuwa wewe peke yako.
except you alone.
Maana umkewe, nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu?
Because you are the wife to the king, why should I commit this and transgress against God?
Hakusema nitapigwa bunduki au nitadungwa kisu
He never said I'll be bulleted. Okay, maybe I'll be pierced by a knife, or maybe jail.
au nitafungwa jela.
No.
Nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu?
Why should I commit this and transgress before God?
Aliambiwa ukijaribu kufanya dhambi umekosana na Mungu.
He was told, once you commit sin, you've disagreed with God.
Na yeye hakutaka kumkosa Mungu,
And he never wanted to disagree with God.
kwa vile kumpenda Mungu wa baba yake,
Because of loving the God of his father, God of his forefathers.
Mungu wa babu yake. Basi jambo hili likamfanya Yusufu Akapata madaraka katika nchi ya ugenini, akawa mkubwa yeye, akatawala nchi ya Misri.
Now then, this matter made Joseph to get the promotion in a very foreign land. He was the senior person. He ruled Egypt.
Ruhusa ikatoka kwa mkubwa, hakuna mtu kuingia humo bila ruhusa yake, hakuna mtu kutoka humo bila ruhusa yake.
The consent came from the boss. There's no one will come in without his consent. There's no one will get out without his consent.
Cheo kile amekipata kwa sababu ya uaminifu.
He has got the promotion because of faithfulness.
Neema ndiyo imempeleka mahali kama pale, maana alikuwa na sheria, ana uhuru, ana hiari na kumpenda Mungu.
The grace is what has taken him to that level. Because he had a law. He was free. He was willing to love God.
Hakumpenda Mungu kwa lazima, kama kulazimishwa.
He never loved God by force, maybe being forced by anyone.
Alikuwa na hiari ya kupenda Mungu.
He was willing to love God.
Kwa hivyo akawa na hiari ya kuchukia mabaya, yaani mabaya akayachukia kabisa.
So he was willing to hate evil. So he totally hated evil.
Lakini mtu wa sheria hapo angesema, sasa kama nimemchokoza mimi
But one of the law, he would have said, now if she's provoking me, I could be seen to be bad.
singeonekana mbaya, lakini amenichokoza yeye mwenyewe.
But she has provoked me herself.
Sasa kosa langu ni nini hapa?
Now, what is my mistake here?
Unaona, sheria haikuonyesha kwamba unakosea.
You see, the law doesn't show you that you're going wrong.
Hii sheria ndio ilifanya siku za Torati, sheria aliyopewa Musa hii, ili uhukumiwe mpaka ushikwe unafanya kile kitu
The law is what made the days of the law, the law that was given to Moses, for you to be condemned, it's until you are caught committing the act.
ndio uhukumiwe.
That's when you're condemned.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili uhukumiwe mpaka ushikwe unafanya ile dhambi ndio uhukumiwe.
For you to be judged, it's until you are caught red-handed committing the sin. That's when you're condemned.
Ndio wale makuhani walimchukua yule mwanamke waliyesema amefumaniwa, wakaenda naye kwa Yesu kwenda kumjaribu,
That's why the priest took the woman that they said she has been caught red-handed and went with her to Jesus to try him.
wakaenda naye mpaka hapo, wakamwangusha miguuni mwake,
They went with her to him and dropped her on his feet.
wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa alipokuwa kizini.
They said, Master, this woman here was caught red-handed committing adultery.
Sasa kwa sheria katika Torati inatuagiza kuwapiga kwa mawe wanawake kama hawa mpaka kufa.
Now, by the law, in the law, it's commanding us that we stone her, such women, to death.
Na wewe wasemaje?
And what do you say, Lord?
Yesu akanyamaza.
Jesus went quiet.
Wakamuuliza mara ya pili tena, Mwalimu, huyu mwanamke huyu alifumaniwa alipokuwa kizini,
They asked for the second time again, Master, this woman here, we've caught her on act committing adultery.
na kwa sheria katika Torati ya Musa inatuagiza kuwapiga kwa mawe wanawake kama hawa mpaka kufa.
And by the law, in the law of Moses, it's commanding us to stone such women to death. To death.
Na wewe wasemaje?
And what do you say?
Akainua kichwa chake akawaambia, yule ambaye hajafanya hii dhambi
He raised his head and told them, anyone who has never committed this sin from the time he was born, to be the first him to stone this woman, then the rest will follow.
tangu azaliwe, nawe wa kwanza yeye ampige huyu mwanamke, ndio wengine wafuate. Kwa nini hawakumpiga?
Why didn't they stone her?
Na mawe walikuwa nayo
And they had the stones with them.
na wameruhusiwa.
And they've been allowed to do so.
Ilikuwaje yule kuhani mkuu akaangusha hapo ile jiwe lake?
How did it happen, the great chief, to drop down his stone?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mdogo wake naye akaangusha jiwe lake na kuondoka.
This junior too also dropped his stone down and went away.
Yule mdogo wa tatu naye akaangusha jiwe lake.
The junior, the third party, dropped his stone down.
Watu karibu sita wakaondoka.
Around 6 people, they left.
Yesu anaandika hapo chini,
Jesus is writing down.
akainua kichwa akashangaa, amebaki huyo mwanamke na yeye.
He raised his head. He was surprised. Only the woman remaining with him.
Akamuuliza, wako wapi washitaka wako?
He asked, where are your adversaries?
Akasema sijui.
She said, I don't know.
Hakuna aliyekushtaki, hakuna aliyekuhukumu.
There's no one who accused you. Isn't there anyone who condemned you?
Akasema hakuna Bwana.
She said, there's no one, Lord.
Yesu akamwambia, na mimi nami sikuhukumu, nenda zako, lakini usifanye dhambi tena.
Jesus told her, I too, I don't condemn you. Go your way, but don't commit sin again.
Maana Yesu hakuja kuhukumu watu, alikuja kuokoa watu.
Because Jesus never came to condemn people. He came to save people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kilichofanya waangusha haya mawe haya ni ile sheria.
What made them drop the stones is the law.
Sheria ilikuwa inahukumu mtu baada ya kumshika na kile kitu.
The law was condemning one at a time you are caught on act.
Kama ni mwizi ashikwe na kile kitu, kama ni mzinifu ashikwe kwa uzinifu, ndipo atahukumiwa.
If it is a thief, to be caught with the item. If it is a fornicator, to be caught on act fornicating. That's when he'll be condemned.
Sikufanya kudhania, sikufanya kumdhania yule mtu
I never thought of such, doing such.
mpaka ashikwe.
It's until it's caught, but the grace doesn't have that space.
Lakini neema haina hilo. Neema ni hiari.
The grace is willingness.
Unakataa ubaya mwenyewe,
You reject evil as a person yourself.
na kama umefanya ubaya tena una hiari, unaenda mwenyewe kujitangaza mwenyewe, si kushikwa na watu.
And if you've committed evil, then you are willing, you go yourself to proclaim yourself, not being arrested by people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio wokovu ni tofauti na ile sheria vile ilikuwa inasema.
You know, salvation is so different with how the law was.
Wokovu unatumia neema.
Salvation uses grace.
Yesu alikuja hapa duniani na kwa hiari yake mwenyewe alituokoa.
Jesus came on earth here, and through his own willingness, he saved us. He wasn't forced by anyone.
Hakulazimishwa na mtu. Si kwamba ule uchungu hakuusikia, aliusikia, maana ana mwili wa mchanga, ndio maana akalia, lakini hakuondoa mkono kwa jinsi alivyotupenda kwa hiari yake mwenyewe.
Not that he never felt the pain. He felt the pain because he was human. He was human in form. That's why he cried. But he never removed the hand because he loved us through his own willingness.
Akaona watamfanyaje, watamfanyaje, lakini watu waokolewe.
He saw whatever they'll treat him, however they'll treat him, but people to be saved.
Kwa hivyo neema ndio inaleta wokovu kwa watu.
So grace is what brings salvation.
Paulo anasema kwa kuwa dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
Paul says, because sin will no longer have dominion over you, because you are not under the law, but under the grace.
Neema ndio ilifanya ulimwengu ukaokolewa.
Grace is what made the world to be saved, because the condemnation was so huge to be killed.
Maana hiyo hukumu ilikuwa kubwa sana ya kuuawa. Amevikwa taji ya miba,
He has been made to wear a crown of thorns.
viboko amepigwa 14, amepigwa makofi,
He has been struck 14 strokes. He has been slapped.
yeye ikawa kama chai tu, lakini anangojwa na misumari,
It was like tea to him, but he was being weighted by the nails, to be nailed on.
agongomewe misumari. Hiyo yote akakubali nayo.
All that he accepted.
Wamemchapa, wamemvika taji ya miba, wamempiga makofi, tena huo msalaba na wakambandika mwenyewe, aubebe mwenyewe,
They've struck him. They've made him wear the crown of thorns, slapped him, and again the cross too, they heaped him. He himself to carry.
mzito.
Very heavy.
Anaenda akianguka nao na kusimama, anaenda akianguka nao na kusimama.
He's moving, falling down and rising up, going, falling down and rising up.
Wamama walimpenda sana, wakaanza kulia, wakamlilia, wanampa hata maji ya kunywa, lakini Yesu akawahurumia wao.
The women really loved him so much. They started crying and cried unto him. They gave him water to drink. But Jesus was merciful to them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawahurumia wao, wao wanamhurumia yeye, yeye naye anawahurumia wao.
He was merciful to them. They are merciful to Jesus, but he's also merciful to them.
Akawaambia, enyi binti za Yerusalemu,
He told them, you daughters of Jerusalem,
nanyi mnaotoka Galilaya, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu,
and you too come from Galilee, don't cry unto me, but cry because of your souls and your children.
kwa maana siku zinakuja hao watakaoiambia milima,
Because the days are forthcoming that this will tell the mountains, fall upon us, and the mountains to cover us.
tuangukieni, na vilima tufinikeni. Kwa kuwa ikiwa wanafanya hivi katika mti mbichi,
Because if they are doing this in the fresh tree, how will it be in the dry tree?
itakuwaje katika ule mkavu? Ikiwa huyu mwenye dhambi ambaye hajafanya dhambi amefikishwa hapa, mwisho wa wale wenye dhambi utakuwaje?
If the sinner who has not committed sin has been made to get to this point. Now, what about the sinners?
Basi kule endako kule hakuna majaribu tena huko.
Now, wherever he's heading to, there's no any more temptation.
Shetani afike hapo anapoenda yeye.
The devil can't get wherever he is.
Nyinyi bado mko hapa duniani.
You are still on earth here.
Kesho unaweza kujaribiwa na ukaanguka, ukawa mlevi kuliko wale walevi,
You can be tried and fall down and be a drunkard outside there
ukawa muuaji kuliko wale wauaji,
and be a killer more than the killers
ukawa mvuta bangi kuliko wale wavutao bangi.
and be smoking opium than those who smoke right now.
Maana bado uko hapa duniani na shetani anazunguka hapa.
And the devil is moving round.
Akamwambia, msinililie mimi, mimi nimemaliza kazi, na kule niendako hakuji shetani kule.
He told them, don't cry for me. I finished up the work. And wherever I'm heading to, there's no devil anymore.
Lakini nyinyi mko hapa, kesho mnaweza kuangushwa na shetani tena, mko wabaya kuliko hata vile mlivyokuwa.
But you are here. Tomorrow you can be backslidden by the devil. And again will be more evil, more than how you are in the past.
Akaamuka,
He rose up.
lakini tena wakamhurumia, wakaja wakampokonya msalaba.
But again, they were merciful to him and took away the cross.
Akaenda kama mlevi, na anajua anaenda kuuawa.
He went staggering. And he knows he's going to be killed.
Alikuwa na uwezo wa kupotea pale,
He had the power to sneak out.
lakini hakupotea, maana akipotea ulimwengu hautaokolewa.
But he never sneaked out. Because for him to sneak out, the world could not be saved.
Yeye akawa tayari
He was very ready
aende akauawe, wanadamu wapate msamaha wa dhambi.
to be killed, the human beings to get the forgiveness of sin.
Aende akauawe, wanadamu wapate msamaha wa dhambi.
Him to be killed for human beings to get the forgiveness of sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata yule Yuda yule, yeye Yuda Iskariote hakutaka Yesu auawe.
Even Judas too, Judas Iscariot, never wanted Jesus to be killed.
Hapana.
No.
Yeye alijua siku ya kwanza, injili ya kwanza Yesu aliyehubiri, Wayahudi walimkataa na wakatoka na yeye, wanaenda kumtupa katika bonde ambalo ukingo wake
He knew the day Jesus preached, the Jews rejected him and they wanted to throw him to a valley whereby the
mji wao umejengwa juu yake.
depth,
Wakaenda mpaka hapo,
they went to that valley.
bado wamtupe, akapotea.
They were waiting to throw him in, then he sneaked out.
Wakashikana shikana wenyewe.
They joined themselves there.
Yesu ameenda Galilaya,
Jesus has gone to Galilee.
na Yuda akalijua hilo.
And Judas knew this.
Kwa kuwa Yuda ni mwizi, na yeye anakaa na kile kikapu cha sadaka.
For Judas is a thief, and he's staying with a bag of alms.
Sasa aliposikia Yesu anataka kuuawa, akasema ngoja, nitawaibia hawa Wayahudi,
Now when he heard Jesus is almost to be killed, he said, wait then. I'll steal from them, Jews.
nitawaibia hawa tena, hawatakuwa na sababu ya kunishtaki.
I'll steal from them. And again, they'll have no cause to accuse me.
Akaamua kwenda kuwaambia wao,
He decided to go and tell them,
je, mnataka kumuua huyu, mtanipa nini
you want to kill this. What will you give me?
ili nimsulubishe kwenu?
So that I submit him unto you.
Wakamwambia vipande 30 vya fedha.
They told him, 30 pieces of silver.
Lakini tutamjuaje?
But how will you identify him?
Nyote mna ndevu, mna nguo ndefu ndefu.
You all have beards with you. You have long robes with you.
Akasema nitakayembusu mshikeni huyo.
He said, whoever I'll kiss, okay, arrest him.
Sasa unaona ni mpango.
Now you see this is a plan.
Yuda anataka waibie hawa, akijua hawatamshitaki kwa sababu hizi pesa wanachukua, alafu anaenda ile kazi yao anaenda kuifanya.
Judas wanted to steal from them, knowing they'll not accuse him because they are taking the money, and again he's doing the work too.
Na akaenda kweli, akaenda kambusu Yesu, wakamshika.
And he truly went. He went and kissed Jesus. They arrested him.
Akajua basi yeye amelipa, hawezi kumshtaki hata akipotea.
He knew that is it. He has already stolen. They can't accuse him. Even if he goes away.
Yeye Yuda aliwaza ikiwa pale si mambo ya kumuua tena amepotea, na hivi akitaka kumuua
Judas thought, if about killing him, and again he has sneaked out, what if they want to kill him again?
sasa atapotea zaidi, na hata akipotea hawezi kumshtaki, maana alienda akawapa
He'll go far, and even if he disappears, they can't accuse him because he went to people.
mpaka wakamshika wenyewe.
It's until they arrested him.
Sasa akipotea mikononi mwao si shauri yao hiyo.
Now, if he disappears, that is upon them.
Kumbe Yesu alikusudiwa kuuawa na Mungu.
Yet Jesus was determined to be killed by God. Okay?
Alipoona anapigwa misumari
When he saw his nail, he was so much shocked.
alishangaa. Ukitaka kujua hilo halikuwa wazo lake hilo la kumuua huyu Yesu.
If you want to know, this wasn't his thought to kill the Lord Jesus.
Alipoona misumari inaingia, kumbe wanamuua kweli, akarudi mbio kwa wazee wa kanisa huko,
When he saw the nails deep, so they are killing him truly, he went fast to the church elders.
akaenda akawaambia ana ile pesa yake aliyopewa, akasema nimefanya makosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
He went and told them, he has the money with him that was given. He said, I've made a mistake when I perpetrated innocent blood.
Akaamua mambo ya kuokoka ni waongofu bwana, mambo ya kutubu hiyo si kazi yetu, yaangalie wewe mwenyewe.
He was told, repentance is not our work. Look upon yourself.
Akawatupia hizo pesa.
He threw the money to them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawatupia.
He threw the money to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Yesu hakuwa furaha yake ni kumuua Yesu, alitaka waibie hawa, akijua saa ile wanataka kumuua atapotea.
Because it wasn't his joy to kill Jesus. He wanted to steal from them. Knowing at the time they want to kill him, he won't be around.
Kumbe yeye amekusudiwa kule kuuawa.
Yet he has been determined to be killed.
Sasa anaenda kutubu sasa, na huku misumari inaingia.
Now he's going to repent now. And the nails are going deeper.
Akaambiwa hiyo ni mambo ya uongofu bwana, mambo ya kutubu tubu hiyo, mambo ya uongofu, yaangalie mwenyewe.
He was said that is meant for the saved people. Repentance, that is meant for the saved people. Look upon yourself.
Akawatupia hizo pesa, akaenda akachukua kamba nzuri, akaenda akajinyonga mwenyewe.
He threw the money to them. He went and took a very good rope and hung himself.
Maana aliona sasa kosa hili mimi nitalipa na nini?
Because he saw now this mistake, how will I compensate?
Kumsaliti mwana wa Mungu.
Perpetrating the Son of God.
Yeye akafa.
He died.
Yesu yeye amesulubiwa, siku ya tatu alifufuka.
Jesus has been crucified. On the third day, he rose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona sasa maneno yanafanyika humu duniani.
You see, things are happening on earth here.
Yuda alikuwa mwizi tangu mwanzo, akapanga mpango wa kumsaliti Bwana Yesu, akijua ya kwamba yeye anawaibia tu, alafu hatakuwa na sababu ya kumshtaki, maana ile kazi yao ataifanya.
Judas was truly a thief from the beginning. He planned to crucify the Lord Jesus, knowing he is stealing from them. Then he won't have a cause to be accused because he'll do the work.
Akaenda akambusu na wakamshika wenyewe, wakaenda naye.
He went and kissed him, and they truly arrested him and went with him.
Haya, sasa akipotea huko, hiyo si juu yangu hiyo.
Now, if he disappears there, that's not upon me.
Kumbe Yesu hatapotea, maana ni lazima afe
Yet Jesus won't disappear because it was for him to die for the world to be saved.
ili ulimwengu uokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akauawa, na si kwamba alishindwa na wale watu, ni hiari yake ile, hiari yake alisikia ule uchungu, lakini kwa ile hiari ya kutaka kutuokoa sisi, hiari aliyokuwa nayo yeye ya kutuokoa sisi, ule uchungu haukuwa kitu,
Jesus was truly killed, and not that those people defeated him. It was voluntary. It was willingness. He truly felt the pain, but because of the willingness to save us, the willingness he had to save us, the pain was nothing to him.
haukuwa kitu.
It was nothing to him.
Kwa hivyo hata kama safari ni ya mbali na wewe unapenda, una hiari, utaenda hata na mguu.
So even if the journey is so long and you love, you are willing, you'll go walking.
Na uchovu si kwamba hutausikia, utausikia, lakini hautakuwa kitu,
And not that you won't feel the tiredness, you'll feel the tiredness, but it won't be anything to you because you are willing.
maana una hiari. Ile ni neema ile, una hiari, haitakuwa kitu chochote kile,
That is a grace. You are willing with it. It won't be anything to you
kwa sababu ndani ya moyo wako una hiari na safari hiyo, unapenda, hujalazimishwa na mtu, utaenda mpaka ufike, na kuchoka utasikia,
because in your heart, you are willing with the journey. You love. You haven't been frustrated by anyone. You'll go and attain, And truly you'll feel the tiredness, but it won't be anything to you because of the willingness you have upon the journey.
lakini hutaona kitu kwa sababu ya ile hiari ulio nayo juu ya safari hiyo. Soma tena hapo mahali.
Read for us again the same place.
Sheria, mtu wa sheria hawezi kushinda dhambi.
The law, one of the law, can't overcome sin.
Mtu wa sheria hawezi kushinda dhambi.
One of the law, he can't overcome sin.
Neema ndio inamfanya mtu kushinda dhambi.
Grace is what makes one to overcome sin.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Basi kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Warumi
For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace.
anasema kwa kuwa dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema.
He says, because sin shall not have dominion over you, because you are not under the law, but under the grace.
Mtu wa sheria hawezi kushinda dhambi,
One of the law can't overcome sin.
hawezi kushinda dhambi, maana akiwa peke yake tayari ana uhuru wa kufanya dhambi.
He can't overcome sin. Because whenever he's alone, he's very free to commit sin.
Anasema ni nani anionaye, nani anijuaye hapa?
He says, who is seeing me and who knows me around here?
Kwamba Mungu anamuona, hilo haliko kwake.
But God is seeing him. That's not in him.
Anaona yuko peke yake hapa, waongofu hawako,
He feels he's alone. The same people are not around him.
wala hakuna mtu amjuaye kwamba aliokoka.
Neither is there anyone who knows that he's saved.
Wacha wale waongofu, hata mtu tu wa kumjua kwamba aliingia kanisani tena hakuna, anakuwa na uhuru na dhambi.
Do away with the saved people. Anyone to know that he got to church, there's no one around. He's very free to commit sin.
Ile ni sheria.
That is the law.
Kwa hivyo dhambi inamtawala mtu wa sheria, dhambi inamtawala.
So sin is ruling him. One of the law, sin is ruling him.
Ndio wale makuhani walishindwa kumpiga mawe yule mwanamke, walikuwa wakitawalwa na sheria.
That's why the priest failed to stone this woman. They were ruled by the law.
Wanafanya dhambi lakini hawajaonekana, wanafanya dhambi lakini hawajashikwa.
They're committing sin, but they've not been seen. They're committing sin, but they haven't been caught.
Ile hukumu ya haki ikawashinda.
The condemnation of righteousness overcame them.
Hukumu ile hakuna mtu alikuwa anaweza kuifanya hapa duniani
The condemnation, there's no one who could do that under the sun here
ambaye hajafanya,
that has not committed the same,
nawe wa kwanza.
to be the first.
Hukumu hiyo inawezwa na Yesu peke yake,
That condemnation is only managed by Jesus only, not anyone under the sun here.
si mtu yeyote hapa duniani. Hiyo hukumu ni kubwa sana,
That condemnation is so huge.
iliwashinda wale makuhani, tena anashinda watu wengi.
It overcame the priest, and again, many people.
Ni kama hujafanya dhambi, sasa wewe wa kwanza kumpiga huyo, na umekuwa mtu mzima sasa.
It's as if you've not committed sin. Now be the first to stone her. And she's become an adult.
Hiyo miaka yote hiyo 50 na kitu, 60,
Now, all the years, more than 50, more than 20 years, haven't you committed anything evil on earth here?
wewe hujafanya kitu kibaya hapa duniani. Hiyo hukumu ilikuwa kubwa sana.
That condemnation was so huge.
Hiyo inawezwa na Yesu peke yake.
That can only be managed by Jesus only.
Hakuna mtu alikuwa anaiweza hapa duniani
There's none who was able to manage on earth here.
kwa hiyo hukumu, hata majaji hawawezi.
The condemnation, even the judges could not.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hao wanahukumu watu, tena hao nao wanafanya dhambi hivyo.
Because they condemn people, and again, they also commit sin the same case.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaweza kupewa pesa na ageuze ukweli wa kesi iwe uongo, imlemee yule mkweli.
He can be given the money, then he'll change the case to be a lie and burden the one who is right.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hao nao hawawezi kuhukumu kesi kama hiyo.
So them too, they can't condemn.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawezi kuhukumu kesi kama hiyo.
They can't rule out such a judge.
Wanaweza wapewe pesa, kesi ambayo ni ya haki waigeuze, mwongo awe ni huyu mwenye haki,
They can be given money, which something very clear, they change the case, the liar to be the one who is right, and the one who is a liar
huyo muongo aonekane ndiye mwenye haki, huyu mwenye haki aonekane ndiye mbaya,
to be seen who is righteous, the righteous to be seen to be evil.
na hiyo kesi itupu.
Then this case will be thrown out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo kesi hawaiwezi hata majaji
They can't, the judges themselves, they can't manage.
hawaiwezi. Ilikuwa ni mtu ambaye hajafanya ndio hukumu, na hiyo kesi inawezwa na Yesu peke yake.
It was only one who was not committed to condemn. And that case can only be managed by Jesus.
Ndio ukaona akaanza ule kuhani mkuu akaangusha hilo jiwe hapo, yule mdogo wake naye akaangusha,
That you see, the great chief priest started dropping the stone. His junior priest also dropped down.
yule mdogo wake tena akaangusha, yule mdogo wake tena akaangusha, yule mdogo wake tena akaangusha, na kila anaangusha anaenda.
The other junior priest also dropped down. The other one also dropped down. The other priest too dropped down. And whoever drops down goes away.
Maana hukumu imemhukumu kale imetosha.
Because the condemnation has already come upon him.
Hakuna mtu alikuwa anaweza kuhukumu mtu na hiyo.
There's no one who could be able to condemn one by the same case.
Hiyo hukumu hiyo ilikuwa na Yesu tu peke yake.
That condemnation was with Jesus only.
Hakuna mtu angeweza kuhukumu mtu nayo hapa duniani.
And there's no one who could condemn one with that case.
Kwa miaka hiyo, nawe hujafanya kitu hapa duniani,
For those years, no, that you could not have done anything evil on earth here.
ule umri alionao,
The age ahead.
alafu wewe hujafanya kitu hapa duniani, umefanya vingi.
Then you haven't done anything wrong on earth here. You've done a lot of issues.
Kwa hivyo utaangusha jiwe na uende nyumbani.
So you'll drop down the stone and go home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata majaji hawezi kuhukumu hiyo.
Even the judges cannot rule such a case.
Hata kama wangepelekewa majaji hawangeweza kitu, ingewashinda.
Even if the case could be taken to the judge, they could not rule out. It could have defeated them.
Hiyo hukumu ilikuwa inaweza kuhukumiwa na Yesu peke yake.
The condemnation could only be dealt by Jesus only.
Mtu aliyekuwa na hiari kutoka huko mbinguni kuja hapa duniani
One who was willing to come from heaven and come on earth here,
na akawa mtiifu kwa wazazi wake.
and he was so obedient to his parents.
Kazi aliyofanya babake yule wa kumlea ndio aliyofanya yeye, ya kuchonga mpaka miaka 30.
The work he did, the guardian, is what he did. To carpent to 30 years.
Yohana akaanza kubatiza, naye akaenda kubatizwa naye.
John started baptizing, then he also got to baptism.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaenda kubatizwa, akajazwa Roho Mtakatifu, akaenda nyikani kujaribiwa na shetani.
He also went to be baptized. Then he was filled with the Holy Spirit. He went to the wilderness to be tempted by the devil.
Siku 40 anafungia ulimwengu upate kuokolewa, wapate watu kukubali neno la Mungu, maana minyororo ya shetani iko mikononi mwao na miguuni mwao.
For 40 days, he is fasting for the world to be saved. People to agree and accept the word of God. Because the chains of the devil are bound their hands and their feet.
Zile siku 40 zilikuwa ni za kukata zile nyororo ili watu wakubali neno la Mungu.
For 40 days were the days to cut off the chains for people to accept the word of God.
Akafunga siku 40, shetani akajua sasa huyo anaumwa na njaa.
He fasted for 40 days. The devil knew, now this one is so hungry.
Ndio akamwendea akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, amuru kwamba mawe haya yawe mkate upate kula.
That's why he went to him and told him, if you are the Son of God truly, command these stones to be the bread, that you may eat them.
Akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
He said, it's written, one should not live by bread only, but by every word that comes from God.
Akamchukua mpaka kanisani huko,
He took him to the top of the church
akamweka kwenye kinara cha hekalu,
and set him on the pinnacle and told him, throw yourself down, because it's written, they'll command the angels
akamwambia, jitupe chini, maana imeandikwa, watakuagizia malaika zake na mkononi mwao watakupokea,
and they'll hold you,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
lest you stumble on the stone.
Akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
He told the devil, it's written again, you should never try the Lord thy God.
Maana kama umeokoka na umesikia Yesu alisema utakanyaga inge, hata nyoka huyu sumu yake haitafanya kazi.
Because if you are saved and you've heard Jesus say, you'll step outside, even the serpent, the poison won't work on you.
Uende ukaweke mguu wako au uma hapo,
So you go and put your leg out, knowing very well, I'm saved truly.
uma ujue mimi nimeokoka kweli. Akikuuma utaomba mpaka uchoke,
When he eats you, when he bites you, will pray, but nothing will happen.
maana umefanya makusudi.
Because you've done deliberately.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukamwekea mguu nyoka hapo, umwambie uma, ndio utambue mimi nimeokoka kweli.
If you put a leg next to the snake and say, you bite, then you'll truly know I'm saved.
Basi akikuuma hapo
Once he bites you,
utaomba hata uchoke.
you will pray to the end.
Na si kwamba Mungu hasikii, umemjaribu Mungu.
And know that God doesn't hear you. You've tried God.
Akampeleka mlimani, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, akamwambia, wayaona haya
He took him up on mountain and showed all the possession of the world. And told him, when you see this,
yote nitakupa kama wewe ukiniinamia na kunisujudia, haya yote yatakuwa yako.
I'll give you all if you'll truly worship me. And all this will belong to you.
Akamwambia, nenda zako shetani, imeandikwa umwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake.
He told him, go your way, serpent. It's written, you worship the Lord thy God only and serve him only.
Ndio shetani akamwacha.
That's when the devil went away.
Hii ilikuwa ni neema hii.
This was the grace.
Ana hiari na Mungu na anamjua huyo shetani hana kitu,
He was willing with God. And he knew the devil has nothing.
hana chochote, ni uongo wake tu, anadanganya watu,
He has nothing. This is a lie of the devil. He's lying people.
anadanganya watu.
He's lying people.
Si kwamba anasema kitu cha kweli hapo.
Not that he's saying the truth here.
Hii ni kazi ya kudanganya watu.
This is a work to lie to people.
Na yeye aliomba ili ulimwengu uokolewe, na hakuna mtu aliyeleta pingamizi juu ya yale maombi yale.
And he prayed for the world to be saved. And there's no one who objected the prayer.
Mungu akamwokoa na kila majaribu,
God saved him and all the temptations.
akamwokoa hata na kile kifo chake, akampa uwezo wa kufa na akampa na uwezo wa kufufuka pia,
He saved him from the death too. And gave him the power to die, and gave him the power again to resurrect again.
kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Because he is the Son of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Because he's the Son of God.
Tusomee Waefeso 2:8 mpaka 10.
Read for us Ephesians 2:8 to 10.
Utusomee hapo mahali.
Read for us.
Utusomee hapo mahali.
Read for us.
Paulo anasema, kwa kuwa dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
Paul says, because sin will no longer have dominion over you, because you are not under the law, but under the grace.
Tusomee.
Read for us.
Tusomee.
Kwa maana ameokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema Ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus, unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Anasema kwa kuwa tumeokolewa kwa neema,
He says, because we are saved by the grace, in the way of faith,
kwa njia ya imani, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
and not through the deeds, lest anyone should boast.
Yale yote yaliyotengenezwa, Mungu alitengeneza maneno haya ili tuenende kwa mambo hayo
Whatever was amended, God set everything that we should walk in them,
tupate wokovu,
that we may get for salvation and get salvation.
tupate wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
So I really thank God so much.
Mtumishi wa Mungu yeye amefika.
The servant of God, he has come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ametoka nje,
He has come from far
maana alikuwa na njaa ya kuvivia hawa wahubiri.
because he was so hungry to revive the preachers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na njaa ya kuvivia hawa wahubiri.
He was so hungry to revive the preachers.
Wamekaa muda mrefu sana wakiwa peke yao, wakiwa peke yao muda mrefu wakiwa peke yao.
They've stayed for long, alone outside, just alone for a very long time, alone.
Akaona wazungukie, anene nao.
He saw to go and visit them and talk to them.
Kitale akanena nao, Uganda akanena nao, Mariakani akanena nao, na sasa ametoka Dar es Salaam kunena na ndugu zetu wa Tanzania, wahubiri wote waliokuwa kule, awatie nguvu.
In Kitale, he talked to them. Uganda, he talked to them. In Mariakani too, he talked to them. And now he has come from Dar es Salaam to talk to our brethren in Tanzania, all the preachers who are in Tanzania, to strengthen them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nampa nafasi ili asalimie na aendelee kwa yale Mungu atakayomwezesha.
So I gave him a chance that he may greet and continue from there in whatever God will enable him.
Niendelee. Asante sana, asante sana. Ndugu zangu wapendwa, neema ya Mungu, neema ya Mungu hii ni neema ya Mungu hii.
My beloved brethren, the grace of God, the grace of God. This is the grace of God.
Mungu alitupa mwanawe.
God gave us his son.
Mungu alitupenda sana.
God really loved us so much.
Utoe mwanao
You give your own son
ende akafe,
to go and die
aokoe watu wengine, hata si wewe.
and save other people, not you.
Aokoe watu wengine, si wewe.
To save other people, not yourself.
Basi neema hiyo ilikuwa ni kubwa mno.
So that grace was so great.
Ndio sababu Paulo anasema kwa kuwa dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
That's the cause Paul says, for sin shall not have dominion over you, because you are not under the law, but under the grace.
Sheria ni kitu ambacho hakimfanyi mtu kuokoka.
The law is something that doesn't make one to be saved.
Sheria haina huruma kwanza, inakungoja ukose ikuhukumu,
The law has no mercy first. It's waiting for you to go wrong and condemn you.
inakungoja ukose ikuhukumu.
It's waiting for you to go wrong and condemn you.
Kwa vyovyote vile inakungoja ukose ikuhukumu.
Whichever case, it's waiting for you to go wrong and condemn you.
Lakini neema ni kitu cha hiari.
But grace is something of willingness.
Ukipenda Mungu kwa hiari, unachukia dhambi kwa hiari, hulazimishwi na mtu.
Once you love God willingly, you hate sin willingly. You're not forced by anyone. No.
Ndio maana ya kwamba umeokolewa kwa neema.
That's why you're saved by the grace.
Yeye Yesu mwenyewe alikuja, ile hiari aliyokuwa nayo kwetu sisi,
Jesus himself came. The willingness he had to us, he was ready
akawa tayari ataumia vipi, ataumia vipi, atafanyaje,
to suffer and be mistreated, and whichever way he'll be mistreated,
yeye apate kuokoa watu
him to save people.
ulimwengu mzima.
The whole world.
Sheria ilikuwa imetenga hao wanaweza kuokoka na hao hawawezi kuokoka.
The law had separated. This can be saved, and this can't be saved.
Tena mbali na kutokuweza kuokoka, hata kula na hao wenzako huwezi kula na hao wenzako tena huwezi.
And again, very far from those who can be saved. Eating with your colleagues, you could not mingle with them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana yule Kornelio, Petro alipoenda kuitwa, akaenda kule, wale aliokuwa nao tena walienda wakamshtaki,
That's why Cornelius, when Peter was called, he went to them. Those who were together with him, they went and accused him.
wakasema alienda kula na watu wasiopashwa tohara.
They said, he went and ate with those who are not circumcised.
Lakini jambo lile Mungu mwenyewe alikuwa analijua.
But that matter, God himself knew.
Sasa hawa wataokolewaje?
So these people, how shall they be saved?
Wataokolewaje?
How shall they be saved?
Ndio akainuliwa Paulo.
That's why Paul was raised.
Ye Petro aende kwa watu wa tohara na Paulo aende kwa watu wa mataifa
Peter to go to those who are circumcised, and Paul to go to those who are not circumcised, to tell them circumcision is no longer physical.
kuwaambia tohara si ile ya mwili tena.
No,
ni ya roho.
it is of the Spirit.
Kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu,
Circumcision is nothing, and uncircumcision is nothing too, but keeping the commandments of God, being cleansed from sin.
kutakasika dhambi. Ndio tohara ya leo.
That is the circumcision today.
Tohara ni ya rohoni.
The circumcision is spiritual.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tohara ni ya rohoni.
Circumcision is spiritual.
Haleluya.
Hallelujah.
Tohara ni ya rohoni,
Circumcision is spiritual.
si ile ya mwili tena, ile haiokoi tena.
Not the physical circumcision that no longer saves.
Umepasha tohara, umejaa dhambi, umuone Mungu.
You've been circumcised. You are full of sin. You don't see God.
Hujapasha tohara, umtakatifu, unaenda kwa Mungu.
You haven't been circumcised. You are holy. You go.
Tohara ya sasa
The present circumcision is keeping the commandments of God.
ni kuzihifadhi amri za Mungu, kuzihifadhi amri za Mungu.
Keeping the commandments of God.
Ndio neema, ndugu zangu, inaweza kufanya wewe uokoke kwa njia ya amani.
That's why the grace, brethren, can make you to be saved in a peaceful way.
Kitu kinaitwa neema.
Something called the grace.
Neema manake ni hiari.
The grace is willingness.
Kama unampenda Mungu, una hiari ya kuchukia maovu kama vile anavyoyachukia yeye.
If you love God, that way you're willing to hate evil as he hates them.
Una hiari, hulazimishwi.
You are willing, you're not forced by anyone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una hiari, hulazimishwi.
You are willing, you are not forced.
Unasikia huyo mtu huyo
You feel this person here,
hawezi kunifanya mimi nimkose Mungu.
he can't make me to transgress before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawezi kunifanya mimi nimkose Mungu.
He can't make me to transgress before God.
Mtu wa sheria tena na chuki, hataki kushindwa, amejaa chuki, hataki kushindwa.
One of the law, again, he has hatred. Doesn't want to be overcome. He is full of hatred. Doesn't want to be overcome.
Kwani Yusufu alikuwa amefanya nini?
What had Joseph done?
Ni zile ndoto alizokuwa anaota
It is the dreams that he had
zilifanya ndugu zake wakamchukia sana.
made his siblings to hate him so much.
Mdogo wao
He was their little brother.
ni mtoto mkubwa kwa mama yake,
He was a little brother, but all the siblings are the eldest to him.
lakini hawa ndugu zake wote ni wakubwa, wote ni wakubwa.
All are elder than him.
Lakini alipowaambia nimeota ndoto, tulikuwa shambani,
But once he told them, I've dreamt. We were in the farm.
nikaona miganda 11 ikazunguka mganda wangu,
I saw 11 pieces surrounding.
ikazunguka mganda wangu, alafu ikamuinamia.
They surrounded my body. Then they worshipped him.
Hizo miganda yote 11 zikainamia mganda wa Yusufu.
All those 11 pieces. They worshipped Joseph.
Akasema wewe utakuwa mkubwa wetu.
They said, will you be our senior then?
Hasira zikaanza hapo.
The anger started from there.
Basi wanaenda nyumbani, wanamwangalia na jicho baya,
Now they are going home. They are looking at him, staring at him.
ameota ndoto gani huyu?
Which type of dream has he dreamt?
Inaonekana atakuja kututawala.
It sounds he'll rule us.
Kesho asubuhi wako na mama yao na mama zao hapo, mama zao wako pamoja, mama yao wako hapo hapo,
Tomorrow, the following day in the morning, their mother was together with them.
baba yuko hapo hapo, hao ndugu zake wako hapo.
The father was also there. Even the siblings were there.
Akawaambia nimeota ndoto tena.
He told them, I've dreamt again.
Wewe umeota ndoto gani?
Okay, what dream have you dreamt?
Nimeota jua na mwezi na nyota 11 zikainamia nyota yangu.
I've dreamt the sun and the moon and 11 stars worshiping my star.
Yakobo akamwambia wewe mtoto una nini?
Jacob told him, what do you have, son?
Ina maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudia wewe.
It means I with your mother and your siblings will be under you.
Sasa yeye anawaambia kitu alichokiona.
Now, he's telling them something he saw.
Si alikuwa amelala na ndoto hiyo ikaja.
He was asleep that, and the dream came.
Basi Yakobo hilo neno alilihifadhi, lakini uchungu kwa ndugu zake sasa uliingia kwa kasi nyingi sana.
Now, Jacob really kept that word. But the hatred now from the siblings was so much serious.
Uliingia kwa kasi nyingi sana.
It was really serious.
Kumbe mtoto huyu anapendeza Mungu kwa kila babake amwambialo kuhusu Mungu huyu wa Ibrahim na Isaka, anashika yale mambo.
So this son is pleasing God in whatever his father is telling him about God of Abraham and Isaac. He was keeping the words.
Dhamiri ya Yakobo ikawa safi kwa huyu mtoto.
The conscience of Jacob was very clear to the son.
Ndio maana akamsonea shati kanzu ya peke yake,
That's why he tailored him a very special robe.
kanzu ya peke yake.
A very special robe.
Tangu wakati huo wakimwona popote pale wanamuita bwana wa ndoto.
From that time, whenever they see him, wherever he is, they call him the master of dreams.
Huyo bwana wa ndoto anakuja, huyo bwana wa ndoto anakuja.
This is the master of dreams coming. The master of dreams is coming.
Wakaingiwa chuki kali sana kwa mtu ambaye anampenda Mungu kwa hiari.
They really hated him so much. To one whom loves God willingly.
Ni mtoto kweli, lakini kila akisoma na babake, kila kukicha anaambua mwanangu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo
He's truly a young person, but whatever is commanded by the Father, whenever it dawns, he's told my son, God of Abraham and Isaac and Jacob
hataki maovu.
doesn't want iniquities.
Mwanangu, kiona watu wote wanasherehekea maovu, usiwe pamoja nao, kaa kando, wala usiunge mkono wayafanyayo.
My son, when you see any person cheering evil, don't be together with them. Stay aside and don't join them in whatever they do.
Jiepushe, maana ukifanya dhambi unamkosa Mungu.
Separate yourself, Because whenever you commit sin, you'll transgress before God.
Mtu utakuwa umekosana naye ni Mungu peke yake.
One you disagree with, it's only God.
Kwa hivyo jihadhari, mahali popote pale, ni ndugu yako, ni shangazi yako, mamake mdogo, ni dada yako, ele anafanya mabaya, usishirikiane na yeye,
So be cautious. Whichever place, your siblings, be it with your aunt, with your aunt, whichever your sister, but is committing evil, don't have fellowship with them.
usikubali.
Don't accept.
Basi mtoto yule akajaliwa kuwa peke yake peke yake, yani ndani ya moyo wake anatembea huku anakumbuka babake amwambiayo, anatembea huku anakumbuka babake amwambiayo, anatembea huku anakumbuka vile baba amwambiayo.
Now the boy was enabled to be single and alone because he's walking around, but he remembered what his father told him. He's walking, remembering what the father told him. He's walking around, remembering how the father told him.
Oh, ukifanya dhambi umemkosa Mungu.
Okay, whenever you commit sin, so you transgress before God.
Hiyo kitu amekilinda.
He truly observed that word.
Ndio siku moja baba akachukua chakula akakitia chomboni, akamwambia chukua hiki chakula hiki, enda ukaone ndugu zako kule wanachunga,
That's why one day the father took the food and kept in the bowl and told him, take this food, go and visit your siblings tending.
ukisha kuwaona ujue wa hali gani, alafu wapatie hiki
Once you see them, you know the state they are, then you give them this food and come back.
urudi. Akaenda kweli, akawatafuta kwenye kani, akawakosa.
He went truly and sought for them. He met to see them in the wilderness.
Akaona watu wengine, akawauliza, wakamwambia huku walihama,
He saw some guys and asked them. They told him they vacated from this place.
walienda msitu wa mahali fulani hapo.
They went to another bush.
Akaenda huko, walipomuona tu wakasema bwana wa ndoto huyo anakuja huko na tumuue.
He went there. They've seen him. They said there's a master of dreams coming. Let's kill him now.
Lakini Ruben yule ndugu yao mkubwa akamtetea yule mtoto, akamwambia hapana, tusimwage damu isiyo na hatia.
But Reuben, the eldest son, defended the boy. He said, no, let's not shed the blood.
Tazameni kuna shimo pale na tumtie hapo ndani.
Look upon this pit. Let's drop in the pit.
Wakamvua ile kanzu, lakini kabla hawajamtupa wakaona Waishmaeli wametoka huko mashariki wanaenda Misri, wamepanda ngamia,
They removed the robe, but before they threw him, they saw the Ishmaelites coming from the east. They are going to Egypt. They are on the camel.
wakageuza wakasema na tumuuze kwa watu.
They were chained. They said, let's auction him to them.
Wakaenda wakampiga bei, wakapewa vipande 20 vya fedha, wakamuuza ndugu yao.
They went to and auctioned him. They are given 20 pieces of silver and sold their brother.
Kule nako akaenda kauzwa kwa Potifa,
That he was sold to Potiphar, one chief in Pharaoh's kingdom.
mkubwa mmoja wa Farao. Jamaa wakatia vipande vya fedha mifukoni mwao,
The guy took the pieces of silver
wakachukua ile kanzu kwa kuwa amempokonya, wakachinja mbuzi, wakaisokota na ile damu,
and took the robe. Now that they've taken from and slaughtered a goat and mixed with the blood.
alafu wakaisokota na mchanga, wakairarua rarua, wakaenda nayo kwa Yakobo.
Now they mixed with sand again and teared apart. Then they went to Jacob.
Wakamwambia, baba, tulipokuwa tunarudi barabarani tulikuta kanzu hii, iangalie, mbona inafanana na Yusufu hii.
They told him, Father, whenever you're coming back, on the way we got this robe. Look at it. What does it look like that of Joseph? Okay?
Yakobo alilia akasema, mnyama mbaya amemrarua mwanangu.
Jacob really cried. He said, a very bad animal has teared my son.
Akajua amekwisha kuuawa.
He knew he has been killed already.
Basi Yakobo alijua Yusufu hayuko tena, ameuawa na mnyama mkali.
Now Jacob knew Joseph is no longer there. He has been killed by a very bad animal.
Kumbe wanyama wakali ni hawa ndugu zake.
Yet the bad animals are the siblings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zile ndoto walizokuwa wamezichukia sasa zinakuja kutimia huko mbele.
The dreams they had hated, now they are coming to pass in future.
Kwani yeye alikuwa amejiotesha mwenyewe?
Was he forcing the dream to come?
Alikuwa ni Mungu amemuotesha.
It is God who gave him the dream.
Wakaenda
They went
na kurudi, wanachunga na kurudi, mwisho nchi nzima ikaingia njaa,
and coming back, tending and coming back. Later on, the whole land experienced hunger.
hakuna chakula,
There's no food.
hakuna chakula kila mahali.
There's no food all round.
Haya, mtoto huyu ameenda kuuzwa.
Now the son has been auctioned.
Mzee wa watu akampokea akamnunua.
The old man received him and bought him.
Kumbe hapa ndani ya nyumba kuna mtu asiye na hofu ya Mungu,
Yet in the house, there's one without the fear of God.
asiye na hofu ya Mungu.
Without the fear of God.
Sheria inampa kuogopa mumewe akiwa hapa,
The law is giving her to fear whenever the husband is around.
na kumbe ndani ya moyo wake hofu ya Mungu hamna.
And yet in her heart, she doesn't have the fear of God.
Akaanza kumchokoza huyo kijana,
She started provoking the boy.
naye akamwambia, mama,
And he told her mama, my master never put me under anything.
bwana wangu hakuniweka chini ya kitu chochote hapa, vitu vyote viko chini yangu isipokuwa wewe tu, bwana mkewe.
All are under me truly, except you alone, because you are the wife to him.
Nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu?
How can I commit this evil and transgress before God?
Kama angekuwa ni kufungwa, angejua hichi ni kitu cha kuisha tu, au kupigwa risasi unakufa tu.
If it could be jail, he would have known this is something that could come to an end, or maybe bulleted to death.
Lakini kukosa Mungu, basi unakuwa na tabu ya milele na milele.
But transgressing before God, now you suffer forever.
Yusufu akaogopa kumkosea Mungu.
Joseph feared transgressing before God.
Wewe ukitaka ushinde dhambi, ogopa mtu anaitwa Mungu.
If you want to overcome sin, fear Somebody called God.
Ogopa kukosea yule Mungu, utashinda dhambi.
Fear transgressing before God. You'll overcome sin.
Ukiona mtu anashinda ubaya, anamuogopa Mungu, ana neema ndani yake, ana hiari ya kumpenda Mungu.
Whenever you see anyone overcoming evil, he fears God. He has the grace in him. He is willing in him to love God.
Siku ya pili hivyo hivyo, akamjibu hivyo hivyo.
The second day, the same case.
Siku ya tatu hivyo hivyo,
He responded. The third day, he responded the same case.
ndio akamshika kwa nguvu,
That's when she held him first.
ile nguo ikaponyoka.
Now she took the cloth.
Yusufu akatoka mbio akakimbia.
Then Joseph sneaked and ran out.
Na Yusufu hakuwa anakimbia ule mwanamke,
And Joseph was not running away from the woman.
alikuwa anakimbia ile dhambi.
He was running away from sin.
Maana kama alikimbia ule mwanamke, angerudi vipi kuoa tena hapo hapo Misri?
Because if he was running away from the woman, why did he marry later on?
Mpaka akazaa watoto wawili hapo.
Till he begat two children.
Alikimbia ile dhambi,
He was running away from sin.
na ile hofu aliyokuwa nayo kwa Mungu ndio ilimfanya yeye kuwa mkubwa.
And the fear he had to God is what made him to be the senior.
Sasa hata hiyo kesi hiyo unaikanusha na wapi sasa?
Now, even the case, how do you cancel it?
Nguo iko na ule mtu ambaye ana exhibit kamili,
The one with the witness has the exhibit.
ana ushahidi kamili, ni kuwekwa jela tu, lakini bila sababu.
She has the exhibit. He only needs to be jailed now, but without any fault.
Akaenda kule jela, lakini ana Mungu, hana shetani.
He went to jail, but he had God with him. He never had the devil.
Akaenda kule jela, lakini ana Mungu, hana shetani.
He went to jail, but with God, not with the devil.
Farao naye akakosewa, naye akaleta tena watu huku.
Pharaoh too was wronged. He also brought many to jail.
Yule alikuwa akimnyesha kikombe,
The one that was giving the cup to take some drinks, whoever was leaving the breads, all made mistakes.
yule mwenye kuoka mikate, wote wakakosea, wakatupwa jela, na Yusufu naye akatupwa hapo.
They were thrown to jail. And Joseph too was thrown in the same jail.
Lakini siku moja wakaota ndoto hapo.
But one day, all of them dreamt.
Yule mmoja akaona, mbona alikuwa amejitwika teo tatu
One saw, why was he carrying three trays?
na zimejaa mandazi yote.
And they're full of dumplings.
Ndege walikuja wakadona ile ya juu,
The birds came and ate all the dumplings and finished up.
ikaisha, upepo ikaitoa.
The wind blew away.
Akafuata ya pili, ikaisha, upepo ikaitoa.
The second tray too, it was finished. The wind blew away.
Akamaliza ya tatu, upepo ikaiondoa.
The third one too, the wind blew away.
Akaamuka.
He woke up.
Yule mwingine naye akashangaa, akaona mizabibu imejaa, amekamua yeye zabibu ile
The other one too was surprised. He saw the vine trees full. He has squeezed all the vine fruits 3 times and feeding Pharaoh.
mara tatu, anamwonyesha Farao. Kisha akaamuka.
Then he woke up.
Sasa kila mtu amefadhaika.
Now everyone is dismayed.
Sasa hizi ndoto gani?
Now, what type of dreams are these?
Yusufu akaja kwao, akawauliza, mbona leo naona nyuso zenu
Joseph came to them and asked them, why do I see your faces to be gloomy?
haziko sawa sawa? Wakasema, tumeota ndoto zimetushangaza.
They said, we've dreamt. They've really shocked us.
Ndoto gani hizo?
Which type of dreams are these?
Kila mtu akaeleza, akaambiwa hiyo ndoto ni moja tu.
Everyone shared. They were told that's only one dream.
Wewe baada ya siku tatu mfalme atakiinua kichwa chako, atakusulubisha.
You, after 3 days, the king will raise your head and crucify you.
Na wewe nawe baada ya siku tatu utarudishwa kazini tena, utaanza kumuonyesha Farao tena.
And you too, after 3 days, will be taken back to work. You'll go ahead feeding Pharaoh.
Basi kweli zilipofika zile siku tatu, yule akasulubiwa, huyo akarudishwa kazini.
Now, truly, after 3 days, the one was crucified, the other one was taken back to work.
Yusufu akamwambia, enda ukanikumbuke.
Joseph told him, go and remember me.
Lakini mtu aliyekula ndizi atakumbuka kweli?
But one who ate the banana will literally remember.
Angekuwa amekula ganda, lakini amekula ile ndizi yenyewe,
Would he have eaten the cover only? But he ate the banana itself.
hakukumbuka.
He never remembered.
Sasa akawa na raha tu, amerudishwa kazini.
Now he was so much glad.
Wamemwacha Yusufu.
They've left Joseph in jail.
Mungu akatuma ndoto kwa huyo mkubwa mwenyewe.
God sent the dream to the chief now.
Ile ndoto ikamshangaza.
The dream literally shocked him.
Imekuwaje zile ng'ombe zote saba zilikuwa zimenona na zile saba zimetoka nyuma zilikuwa zimekonda sana?
How is it all the 7 bulls were fat and the 7 that came after were so lean?
Mbone kila ng'ombe ikachukua moja ya kunona ikala,
Why all the lean bulls ate the fat and it sounded to be so lean?
na ndio ikaonekana imekonda kabisa. Akaamuka,
He woke up.
akalala tena, akaota masuke saba tena ya kujaa na membamba saba.
He slept again and dreamt again 7 full and another 7.
Yale yaliyokauka yakala hayo, na yakarudi kukauka vile vile.
Those that were dry ate these that were fat, and they went back to dry.
Akaamuka tena, aliita waganga wote na wanajimu wake wote,
He woke up again. He called all the physicians and all the experts.
alafu hiyo ndoto ikapotezwa.
Then the dream was taken away.
Akawaambia, nimeota ndoto, japo ile neno limeondoka hilo, lakini lazima munifunulie hilo neno, kisha mnipe tafasiri yake.
He told them, I've dreamed, but this matter has gone away. But it's until you reveal to me this matter, then you give me the translation.
Hata waganga wakasema neno hili analitaka mfalme, halijaulizwa na mtu yoyote, halijaulizwa, labda kwa wana wa miungu, kwa wana wa miungu.
Even the physician said, whatever the king wants has never been asked by anyone. It has never been asked by anyone, unless to the gods.
Sasa huyo anayefanya kazi kwa Farao huyo akakumbuka kwa Kwamba kuna mtu kule jela.
Now then, whoever is working in Pharaoh's place remembered. that there's one in jail.
Akamwambia mfalme, pole, hata sisi vile mimi niko hapa, yale yaliyofanyika tuliota ndoto tukafasiriwa na Yusufu, na vile alivyosema vikawa hivyo hivyo.
They told the king, sorry, it's only that I'm here. Whatever happened, we dreamed, and Joseph translated to us. And however he said it happened.
Basi yeye labda anaweza kuja kufunulia hili neno.
Now, maybe he can come and reveal to you.
Yusufu, mwiteni haraka.
Joseph, yes. Call him very fast.
Akapelekwa kuoga, akaenda akanyolewa, akavaa nguo safi, akaja kwa mfalme.
He was taken. He was shaved. He wore very well and came to the king.
Akaulizwa, Yusufu, wewe ndiye kazi yako ni kutafasiri ndoto?
He was asked, Joseph, do you do the work to translate the dreams?
Akaambiwa kutafasiri ni kazi ya Mungu.
He was, translation is of God.
Mungu atakupa neno la amani, nieleze ndoto yako.
God will give you a word of peace. Tell me your dream.
Akasema neno lenyewe limeondoka, na mpaka mnionyeshe hilo neno na tafasiri yake mnipe.
He said, the matter's gone away, but it's until you show me the matter and the translation you give me.
Akamwambia nipe muda.
He said, give me some time.
Akaingizwa kwa chumba, hilo neno likaletwa na Mungu na tafasiri yake.
He was taken to a chamber. The matter was brought to him by God and the translation.
Akatoka nje akamwambia mfalme, kwa kuwa ndoto hii ni muhimu, ndio sababu ilikuja mara mbili, lakini ndoto hiyo yenyewe ni moja.
He got out. He told the king, for this dream is so vital. That's why it came twice. But the dream is just one.
Zile ng'ombe saba za kunona na yule mashuke saba ya kujaa,
The seven fat bulls and the seven fat animals,
ile ni miaka saba ya shibe,
those are the 7 years of
ya shibe
substance, that there's no hunger around.
ambayo hakuna njaa. Zile za kukonda saba na masuke saba ya kukonda hivyo hivyo ni miaka saba ya njaa.
Those lean seven and the seven animals that are lean are 7 years of hunger.
Kwa kuwa umeona vile zilikuwa zimenona, zimeliwa na hizi za kukonda,
For you have seen how they were fat and eaten by the lean ones, and it never sounded like they've eaten anything.
na hata haikuonekana kana kwamba imekula kitu. Hiyo njaa ni kali sana hiyo.
The hunger is so serious.
Sasa bwana, utafute mtu mwenye akili,
Now, you seek one with the wisdom
mwenye hekima na akili,
and the prudence.
umpe kusimamia jambo hili.
You give him to manage this matter.
Katika hii miaka saba, kila sehemu ya tano
In 7 years, every fifth portion to be kept for the sake of the next 7 years coming.
ihifadhiwe kwa ajili ya ile miaka saba ijayo. Kila mavuno ya mwaka ichukuliwe sehemu ya tano ihifadhiwe kwa ajili ya ile miaka ijayo, isije nchi ikaangamia kwa njaa.
Every harvest of the year, you take the fifth portion and keep for the next years. Let the land dies because of hunger.
Siku hiyo hiyo ndo Farao alitoka kwa kiti chake akaanguka chini,
The same day, Pharaoh got out of the throne and fell down
akamwambia tupate wapi
and told him, where should we get one with the Spirit of God like this one here?
mtu mwenye roho ya Mungu kama wewe? Ndiwe mtu yule.
You are the one who is elect.
Kwa kuwa Mungu amekufunulia jambo hili, basi wewe ndiwe mtu yule, hakuna mwingine.
For God has revealed this to you. Now you are the man. There's no other person.
Na kutoka leo
And from today,
gari langu la pili litakuwa lako wewe.
my second chariot, I'll give to you.
Kile kiti cha utukufu tu kitakuwa changu mimi, lakini gari la pili litakuwa lako wewe.
The throne only will be mine. But my second chariot will be yours.
Akavua na mkufu wa dhahabu
He gave the chain of gold and wore it.
akamvika. Na kutoka leo mtu hataingia humu bila neno lako, mtu hatatoka humu bila neno lako.
And from today, none will get inside without your consent. None will get out of this place without your consent.
Wewe ndio utakayetawala nchi.
You are the one who will rule the land.
Yusufu akaanza kujenga magala
Joseph started constructing the granaries, the storehouse to keep the food, because of the hunger that is forthcoming.
ya kuhifadhi chakula kwa sababu ile njaa ijayo. Yusufu akatawala, na wale ndugu zake hawajui,
Joseph ruled, and the siblings never knew.
walimuuza huko.
They auctioned him in that area.
Amekuwa mkubwa kwanza, anatawala nchi ya watu,
In fact, he was senior person ruling the foreign land.
hata hao watakuja waingie huko.
In fact, they'll come later and join the same.
Ile ndoto sasa wakaja wakaikumbuka wakati huo,
Now they remember that dream later.
wakasema hai, si yale alikuwa anatuambia huyu.
They said, now, this is what he was telling us.
Maana mtu huyu ametiwa hofu ya Mungu ndani, na alikuwa na hiari ya kuogopa Mungu.
Because this person has been given the fear of God in him, and he was willing to fear God.
Maagizo babake alikuwa akimpa,
The commandments the father told him,
maagizo babake alikuwa akimpa,
the commandment the father gave him, he truly observed them and took care of them and observed them and took care of them and observed them.
aliyahifadhi, akayalinda, akayatunza, akayalinda, akayatunza. Basi
Now then,
Yakobo na familia yake wakarudi wakaingia Misri,
Jacob and the family got to Egypt.
wakapewa sehemu ya kukaa, wana mifugo mingi.
They were given a place to stay. He had a lot of animals with them.
Akawapa maarifa hawa wa Misri, hawa watu wenye kuchunga mifugo
He gave them the prudence. The Egyptians, people who are livestock keepers,
si halali kwao.
it's not right to them.
Kwa hivyo mkiulizwa, semeni sisi watumwa wenu tangu ujana tuwafuga minyama.
So when you're asked, you say, your slaves from the beginning, we are livestock keepers.
Ndio akawekwa Gosheni, nchi iliyojaa manyasi,
That's why Goshen, A land full of pasture.
wakae na wanyama wao.
They were given to feed their animals there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakawekwa kule ili wakae na wanyama wao.
They were given that place to stay with their animals.
Wamepata neema hii kwa nini?
They've got that grace. Why?
Kwa sababu kulikuwa na mtu ana hiari na Mungu.
Because there's one who was willing with God.
Hamfuati Mungu kwa sheria, anamfuata Mungu kwa hiari.
He doesn't follow God by the law. He was following God willingly.
Neema ya Mungu ilikuwa ndani yake, hakulazimishwa na mtu.
The grace of God was in him. He wasn't forced by anyone.
Maagizo babake Yakobo alikuwa akisema
The commandment his father Jacob used to say, he truly upheld
aliyashika mpaka kule alikokuwa peke yake.
wherever he was alone.
Neema ndio iliyomwokoa kule.
It is the grace that saved him there.
Mtu wa sheria akasema basi hata huku ndugu zangu wako huko msituni,
One of the law would have said, now my siblings are very far.
nani ananijua huko?
Who knows me here?
Na mama huyu amekubali mwenyewe.
And this mother has accepted herself.
Angefanya dhambi, angeangamiza nchi nzima,
He would have committed sin. He would have made the land to perish.
lakini kwa kuogopa Mungu akaiokoa nchi na familia yake yote.
But for fearing God, he saved the land and his entire family.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee Isaya ili tuende kuomba.
Read for us Isaiah. We go for prayers.
Isaya 55 6 mpaka 7.
Isaiah 55, 6 to 7.
Tusomee hapo mahali.
Read for us that place.
Sheria haimfanyi mtu kupata wokovu wa kamili.
The law
Haimfanyi mtu kupata wokovu wa kamili.
does make one to get perfect salvation.
Kwa sababu mtu wa sheria
Because one of the law,
yeye hawezi kushika maneno ya Mungu
he can't uphold the words of God at all.
hata kidogo. Ni mwongofu, akiwa na uongofu, akiwa kanisani, akose kanisani, lakini anapokuwa peke yake anasema ni nani anionaye au ni nani anijuaye kwamba mimi nimeokoka?
He's a saved person truly. Whenever he's around his saved people, maybe in church, he doesn't fail to go to church. But whenever he's alone, he says, who is seeing me? Or who knows me that I'm saved?
Ndio Paulo anasema kwa kuwa dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwe chini ya sheria bali chini ya neema.
That's why Paul says, for sin shall not have dominion over you, because you're not under the law, but under the grace.
Mtu ambaye anataka asitawale na dhambi lazima awe chini ya neema ya Mungu.
One whom wants not to be ruled by the is until he's under the grace of God.
Neno hiari, kupenda Mungu kwa hiari, kuogopa Mungu kwa hiari, si kwa kulazimishwa.
The word willingness. Loving God willingly and fearing God willingly, not by force.
Tusomee
Read for us
ili tuende kuomba.
so that you may go for prayers.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Seek ye the Lord while he may be found, call ye upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts, and let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon.
Anasema mtafuteni Bwana madamu anapatikana,
He says, seek the Lord, for he is found.
mwiteni madamu yu karibu.
Call upon him, because he's very nigh.
Mtu mwovu aache njia yake mbaya, amrudie Bwana naye atamsamehe kabisa.
A wicked person to forsake his evil way and return unto the Lord, and he'll forgive him totally.
Mtafuteni maadamu anapatikana.
You seek him because he's found.
Ikiwa wewe mzima, kila kukicha unakuja kusikia neno la Mungu.
If you are all, whenever it dawns, you come to listen to the word of God.
Mungu anapatikana hapa, unakuja kusikia neno la Mungu.
He's found here. You come and listen to the word of God.
Mungu anataka nini na kile asichotaka ni nini?
What does God want? And what doesn't he want?
Mungu anapatikana.
God is found.
Mwite aje kwake, aje kwako kwa hiari.
You call him to come unto you willingly.
Mpende, muogope.
You love him and fear him.
Yusufu aliokolewa kwa sababu ya kuogopa Mungu.
Joseph was saved because of fearing God.
Nifanyeje kosa hili nikamkose Mungu?
Why should I do this mistake and transgress before God?
Maanake ukifanya uovu, mtu utamkosa ni Mungu.
The meaning is whenever you commit evil, one will wrong is God.
Mtu utakayemkosa ni Mungu.
One whom will wrong is God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu utakayemkosa ni Mungu.
One whom will wrong is God.
Kwa hivyo hapo tulipofika,
So, to that point, we'll go knees.
tutaenda magotini, tumshukuru Mungu kwa vile alivyomlinda mtumishi wake, wale alikuwa nao pamoja,
We thank God the way he has secured his servant, where and those who are with him together, till they've come peacefully.
mpaka amewarejesha kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumshukuru Mungu kwa hilo, na wale ambao wameleta barua zao pia Mungu atujalie kuwalilia, Mungu awape haja za mioyo yao.
We thank God for that. And those whom have brought their prayer request here, God to enable us to cry for them, God to give them their heart desires.
Ni kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu ya kumlinda mtumishi wake na wale aliokuwa nao wamerudi kwa amani.
First of all, we thank God because of protecting his servant And those who are together with him, they have come peacefully.
Kwa hivyo naomba tugeuke polepole, tuende magotini, tukamshukuru Mungu kwa ulinzi mkuu kama huu.
So I ask you to turn around and go knees. We thank God for the great security and protecting his servant, all his journey, and coming back safely.
Alilinda mtumishi wake, msafara wake na kuwaregesha kwa amani. Tumshukuru kwamba wale wote walioleta barua zao Mungu amewapa uzima.
We thank him that those all who brought their prayer request, God has given them life.
Tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of the Lord.
Baba, tunakushukuru. Amen. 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 Amen.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Nashukuru kwa maombi,
We are so glad for the prayers.
tukiamini Mungu ametimiza
Believing God has fulfilled
yote ambayo tumeyaomba kama tulivyoongozwa.
whatever you've requested as we are guided.
Amen.
Amen.
Na tunashukuru kweli kwa ulinzi,
And you're grateful for the security and by your prayers,
kwa maombi yenu. Tulienda salama, tumerudi salama.
we travel safely and come back safely.
Salamu nyingi kutoka Temeke, Dar es Salaam.
A lot of greetings from Temeke, Dar es Salaam.
Salamu nyingi. Waliwasalimia sana sana sana.
They greeted you so much.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho,
I ask you to close our eyes.
dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a prayer.
Hatungestahili Bwana atakuwa hapa, lakini ni neema yako Mungu mwanzilishi Bwana. Asante Bwana kwa huruma zako, kwa neema yako Baba, umeweza Bwana kutuhifadhi Bwana mpaka wakati huu Baba. Uinuliwe Mungu mwanzilishi, unastahili sifa Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Tunashukuru kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, umeweza kumlinda safari ile Bwana, umemhifadhi Bwana. Asante mpaka Bwana amerudi salama. Jina lako liinuliwe, unastahili sifa Mungu wa mama mwanzilishi, hakuna kama wewe Bwana. Angalia Bwana, tumeanza na wewe, hivyo Baba tunasema Bwana kwa jina lako kuu, jina lako lipitalo majina yote Baba, uliye mwenye uwezo, uliyeumba mbingu na nchi Bwana, tupumue kwa amani Bwana, ili jina lako Bwana likaendelee kutukuzwa katika maisha yetu Bwana. Nyumba ya mwanzilishi, endelea kuwatuliza mioyo Bwana, kuwapa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mtumishi wako Bwana, endelea kumpa nguvu Bwana, maana kazi hii ni nzito, lakini kwa wewe Bwana itakuwa nyepesi. Kwa hivyo utakavyokuwa unamtawala, unamuongoza Bwana, itaweza kuwa nyepesi kwa ajili ya jina lako kuu. Asante, unaweza. Naamini Bwana utatupumua kwa amani na jina lako litainuliwa Bwana, maana unastahili sifa. Naomba nikiamini umetenda na umetimiza, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi atubariki sote sote.
Amen.